Habari zenu wa Tanzania, kama ambavyo nimesema kwenye hii post yangu hapa, hii habari nimeshindwa kuiverify, lakini ambaye ameleta habari ameweza kuniprovia na kunionyesha yuko kwenye familia ya kimama, yani ni ukoo wa kimama, ameweza kuniprovia hilo, lakini mimi kama mimi nimeshindwa kuiprove hii habari. So take it with a grain of salt. Ni hivi, hakuna mtoto aliyetelekezwa. Huyo mtoto aliyebebwa na Samia leo hajatelekezwa. According to huyu mwanafamilia wa Samia, huyu mtoto katoka Zanzibar, ni mtoto wa ndani ya familia ya kimama, kazaliwa na msichana mdogo ambaye alikuwa hajaolewa, mtoto wa Kiislamu na mimba ilikuwa inafichwa, ndo huyo mtoto ni yani, mtoto yuko ndani ya ukoo wa kimama, katokea Zanzibar. Sasa kuna kitu inabidi Watanzania mkielewe, kama bado hamjakinoti for the past few weeks, kama yani hamjanoti, kuna kama campaign CCM wameianza ya kumsafisha Samia, kusoften image yake, yani wanajaribu kumsafisha image yake ili Watanzania msimuone tena kama mnyama, mwanze kumuona kama ni binadamu, msahau yale mauaji aliyofanya. Kama mmenoti hii wiki zote anatoa milioni 10, anatoa milioni 10, milioni 20, leo mtoto. It's a campaign, yani ndo kwanza wameanza. Mnaikumbuka ile Royal Tour alivyoingia madarakani? Sasa hii kampeni ya sasa hivi hii ni Royal Tour 2.0, ndo kwanza imeanza. Wanajaribu kufanya Watanzania yani kama vile yani msahau huyu mtu aliua watoto wetu, huyu mtu alituulia vijana wetu ili abaki madarakani, aliua Watanzania kwa ajili ya urais. CCM wanajaribu kufanya Watanzania msahau, yani kama vile mchukulie hicho kitu poa, mumchukulie Samia poa. Sasa hivi maji ya shingo yamemfika hapa, hana pa kugeuka. Kwa hiyo anajaribu kurudi kwa wananchi, ule ubabe wake anajaribu kuweka nyuma, anajaribu kurudi kwenu. Tusiwasaliti ndugu zetu waliokufa. Yaani hii kampeni naambeni ndio kwanza imeanza leo, yaani ndio kwanza imeanza ile Royal Tour. Hii ni Royal Tour 2.0. So please tusidanganyike, tumepoteza watu, haturudi nyuma, tunaendelea kudai haki mpaka nchi yetu ipate haki. Wao wahangaike.